Za leo, habari za wakati huu, wapenzi wasikilizaji na wapenzi watazamaji mnaonifuatilia katika chaneli yangu ya YouTube, ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Kazi yangu ni kukuletea masomo kila siku na vipindi mbalimbali. Mimi kawaida yangu utajua nitaleta masomo na vipindi mbalimbali, lakini pale ambapo utakuwa una shida nyingine, basi utanipigia simu, ni jukumu lako wewe. Mimi ni kukufundisha vitu vya msingi ambavyo vitakusaidia katika masuala mbalimbali. Na leo tunaanza mwaka mpya na kazi mpya na nguvu mpya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tena ametujalia mwaka tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026 kuendelea na huduma kwa watu mbalimbali, na lengo la wetu ni kusaidia. Navyowasaidia ndivyo Mungu anavyozidi kunibariki katika kile ambacho ninakusaidia wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu vizuri barabara. Basi moja kwa moja utanipata katika namba zangu za simu, utaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Namba hiyo ndiyo utaweza kuweza kuwasiliana na mimi. Na leo sitakuwa mwingi wa mchoyo, nimerudi kuzungumzia swala la watu wenye vidonda vya tumbo, ulcers. Watu wengi wanateseka na swala hili, lakini mimi nimeona nikupe faida. Nenda katafute, kanunue. Nunua ndizi kama hii, nunua ndizi kama hii au kachume kama una shamba lako kama hii. Kwa mtu mwenye tatizo la vidonda vya tumbo, vinawaka moto, vinakupa shida, hauna amani, shukuru Mungu kwa kunipa pumzi kwa mwaka huu, nakupa faida bure. Nenda kafanye, ulete mrejesho. Utaenda utachukua ndizi yako kama hii, utachoma, utaunguza, itakuwa unga mweusi. Kisha kuwa unga mweusi, basi utakuja utamimina katika utachukua kijiko kimoja, utachukua maziwa yako. Maziwa si ndio haya? Maziwa ndiyo kama haya unayoyaona hapa. Utachukua maziwa yako utaweka kwenye maziwa fresh, maziwa fresh unadumbukiza kwenye kikombe chako. Ukishamaliza unachukua kijiko kimoja unatia katika kikombe chako unakoroga. Ukishamaliza kukoroga, kitu ambacho unakifanya wewe unatumia kunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, sawa sawa, kwa muda wa siku 7. Leta mrejesho asubuhi na jioni. Kama una vidonda hivyo, basi kwa heri, bye bye, itakuwa imeisha katika hivyo nimekufundisha. Kuna answers. Tumia dawa hii, maziwa freshi na ndizi mbichi, umeichoma imekuwa unga, ndiyo itakaokuwa unaweka kijiko kimoja unakunywa, umepona tatizo lako. Hiyo ni zawadi nimekupatia. Na cha pili, kama mtu una tatizo pia la pressure, una tatizo la pressure, una tatizo la pressure inakusumbua ya kupanda ya kushuka, mimi sitaki kujua, mimi nakupa faida tu ili kusaidie wewe na jamii yako. Nenda katafute kitunguu saumu vile vidogo, katakata viwe sita. Ukishapata vitunguu saumu sita, basi utakuwa umevikata vidogo, utakuwa unatumia kunywa asubuhi na maji na jioni kama unavyomeza vidonge, kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 24. Nenda kapime kama ilikuwa inapanda, ilikuwa inashuka, ilikuwa inafanyaje, utaleta mrejesho hapa kwamba ninachokupa ni faida au nakupa maneno ambayo hayana faida. Mimi ninachokushauri, endelea kunifuatilia katika vipindi vyangu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kukusaidia katika masuala mbalimbali kwenye faida ya kwako. Ndio maana nakwambia subscribe hii itakusaidia. Ukiwa na mawasiliano mengine unaweza ukanipigia katika namba zangu za simu, kaandika alama ya kujumlisha 255745382890, na pia unaweza ukanipata kwa WhatsApp, andika alama ya kujumlisha Safaricom, kaandika namba kama hiyo hapo. Uzuri nimekuwekea kabisa ili usianze kuuliza ni hipi, basi utaendelea kunisikiliza katika vipindi mbalimbali ambavyo nazidi kukuletea kemkem na kila siku hapa hapa. Wewe endelea kusubscribe channel hii kwa ajili ya mafundisho na vipindi mbalimbali kwa ajili ya faida kemkem. Endelea kulike, endelea kusubscribe channel yangu pia.